One thing stands in the way of this deal happening, and that's Hamas.
Licha ya makundi ya harakati za mapambano ya Kipalestina ya Hamas na Islamic Jihad kukubali usitishwaji wa vita katika ukanda wa Gaza, kiongozi mwenye nguvu na misimamo mikali ndani ya kundi la Hamas, Yahya Sinwar, ameweka ngumu na kusema kwamba bado kundi hilo lina uwezo wa kuifutilia mbali Israel. Kiongozi huyo mwenye msimamo mkali aliyewahi kuzuiliwa katika jela za Israel kabla ya kuachiliwa katika mpango wa Israeli na kundi la Hamas wa kubadilishana mateka na wafungwa, ametaka mazungumzo juu ya usitishwaji wa vita hivyo ukome mara moja. Katika ujumbe wake kwa viongozi wa makundi ya harakati za mapambano ya Wapalestina dhidi ya utawala wa Israel, Yahya Sinwar amesema kwa sasa wako katika hatua nzuri zaidi ya kulishinda jeshi la Israel na kwamba tayari jeshi hilo limeingia katika maeneo ya mitego mizuri zaidi ya Hamas. Wapatanishi wa mzozo baina ya Israel na Hamas kutoka Qatar na Misri Juni 11, 2024 walitangaza kwamba harakati kuu za mukawama na ukombozi wa Palestina za Hamas na Jihadul Islami zilitoa jawabu rasmi kwa pendekezo linaloungwa mkono na Marekani la kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza na kubadilishana mateka kwa wafungwa, huku kukiwa na uwezekano wa kuongeza baadhi ya maoni kuhusu mpango huo. Katika taarifa ya pamoja ya Hamas na Jihadul Islami zimesisitiza kuwa ziko tayari kuzungumzia kwa mtazamo chanya mpango huo na kufikia makubaliano, na kwamba kipaumbele chao ni kusimamishwa kikamilifu mashambulizi yanayoendelea ya Israel dhidi ya Gaza. Afisa mwandamizi wa Hamas Osama Hamdan ameiambia televisheni Al Mayadeen ya Lebanon kwamba harakati yao imewasilisha baadhi ya maoni kuhusu pendekezo hilo kwa wapatanishi. Azimio lililopendekezwa na Marekani la kutekelezwa usitishaji vita huko Gaza na kuachiliwa huru mateka lilipitishwa katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa cha Jumatatu Juni 10, 2024 kwa kura 14 za ndio za wanachama wa baraza hilo na kura moja ya Urusi ya kutokukubaliana au kukataa. Katika azimio nambari 2735 la Baraza la Usalama ambalo lina vifungu 7, imeelezwa kuwa azimio hilo lililopendekezwa na Marekani linaungana na maazimio yote yanayohusiana na hilo kuhusu hali ya eneo la Asia Magharibi, likiwemo suala la Palestina, kutilia mkazo umuhimu wa juhudi za kidiplomasia zinazofanywa na Misri, Qatar na Marekani kwa lengo la kuwezesha kufikiwa na kutekelezwa kwa awamu tatu mapatano ya kusitisha vita kikamilifu katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, jitihada hizo za upatanishi na azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linaonekana kuelekea kutumbukia nyongo baada ya kauli na jumbe kali za Yahya Sinwar, kiongozi mwenye nguvu na ushawishi mkubwa ndani ya Hamas, kuugomea mpango huo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.